Kama qala ta'ala ala lisani rasulihi a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Bal an-nabi sallam ba'da hadha al-hadith qara'a qawlahu ta'ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Wao wafanya amali njema, Allah yuwaandalia malipo yao. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi yasema, nimewaandalia waja wangu wema ma la ainun ra'at, mambo mazuri na neema na starehe ambazo hakuna jicho lishawahi kuona. Kuna watu washamba washamba wakiwa wanaona dunia hii na vitu vilivyoko hapa, waona wamefika kabisa. Wako watu namna hiyo, hakuna, oh, hakuna kama ile. Na ndio maana Mtume sallam akatuwekea dhikr na sunna kuwa mtu akifurahishwa na jambo katika dunia, madha yaqul? Madha yaqul? Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, fayatadhakkaru al-akhirah. Ukiona jambo lolote la kufurahisha la starehe katika dunia, kumbuka hii dhikr, Allahumma au labbaik Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah. Sasa ukitaja hii dhikr, ona kumbe hii si chochote. Hebu hivi jamani, ushawahi kufikiria wewe starehe ya peponi? Hata kama kwa kufikiria kidogo tu hivi, huwezi kufikia, lakini angalau zile aya za Qur'an na ahadithi za Mtume sallam zilizoeleza pepo, lau kama utazisoma, wallahi mambo ya kushangaza sana. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia mito ya peponi, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo walioandaliwa wacha Mungu, waja wa Allah wenye kumcha. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani yake kuna mito ya maji ambayo hayavundi na kunuka vumba, hayabadiliki, yako vile vile. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, na mito ya maziwa. Hebu wewe ushafikiria hii mito ya maji, pengine labda za sosi yako hapa, mito ya maji, mito yenu ya maji ya kunukanuka, si mara huko jamaa shamwaga vitu gani huko, ikija hivyo mkino mwaflia mbali, mara mwasikia haya maji hatari sana haya. Hakuna kitu kama hicho peponi bwana. Sasa kuna mito ya maziwa. Sasa nenda kakamue gombe lako lile, ukikamua hivi mara manyoya yatoka pale ndani, mara wasikia usipochemsha wapata sijui maradhi gani, usipofanya hivyo wapata maradhi gani. Hamna kitu kama hicho, mito ya maziwa. Wa anharum min khamrin ladhatin lisharibin, na mito ya pombe ambayo ina ladha kwa wale wenye kunwa. Na ndani ya pombe kama ile hamna kuumwa na kichwa wala ulevi. Hakuna ati watu wamekunwa sasa waanza kupiga ukelele, la illa qilan salaman salama. Maneno ya pale ni mazuri kabisa, ya amani kabisa. Watu wakawa wazungumza ala qalbi rajulin wahidin wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah ataondoa chuki zote zilizoko katika nyoyo za watu. Ikhwanan ala sururin mutaqabilin, wote wawa ni ndugu watu wa peponi, tena wako katika makochi makubwa makubwa, hakuna kupeana mgongo. Mutaqabilin, si min naim aljanna. Hii ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anharun min asalin musaffa, mito ya asali safi kabisa. Wallahi mahma ishtarayta min alasal huna, wewe wanunua asali basi ya akhi, yani yaghlibu dhann kuwa hii labda safi. Ni ghushi ile inayofanywa tena katika asri hii tunaoishi ya ajabu sana, mpaka mtu akinunua asali, lakini hii ya kikweli, siku ukija ukionja ya kikweli ndio utajua ya kikweli. Sasa itakuwa vipi ya peponi? Anhari ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala yasifu lana aljanna. والله سبحانه وتعالى يقول أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت. صلى الله يجعلنا من أهل الجنة. Wallahi lau kama tutazungumzia starehe zilizoko peponi, yani hatuwezi kumaliza. Lakini yote haya Kinachohitajika ni mtu apigane nafsi yake katika miaka hii michache anaoishi katika huu ulimwengu, kisha ataondoka. Wallahi hakuna mtu ana dhamana ya kuishi umri gani hapa katika ulimwengu, hakuna mtu ana dhamana. Lakini hakuna mtu ana shaka kuwa atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukutana na Allah tukiwa radhi katika hii hali tulionayo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah yaqul hadha al-kalam, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Iogopeni ile siku mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Hakuna yoyote katika sisi isipokuwa atazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, hakuna mkalimani. Kwa hivyo tuwe na jawabu katika kila amal tunaoifanya katika ulimwengu.